Wewe ndio huubiwa na hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unaonaga mtu anatoka hii church, haya sababu ya kushindwa na tumajaribu tu hapa na pale, akitoka nje tena unasikia ako church nyingine fulani, tena huko mashida ikikuja anatoka tena ako kwingine kwingine kwingine, sababu ako na raha. Ama Kaini alipolaaniwa, si alirushiwa roho ya kuzurura? Yeni. Kuzurura kwani ni aje ulimwengu wa roho? Ni hii kanisa, ni ile, ni ile. Bwana asifiwe. Kama una laana unatuliaga kwenye kuna kuvaa. Bwana asifiwe. Kwenye ambapo umezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utalaaniwa kwa sababu ya matendo mengine isiyo mazuri. Bwana asifiwe. Okay, Bwana atakuambatanisha na tauni. Ehe, tauni ni nini hiyo? We, hebu soma hapo na Kikuyu pastor. Wewe, soma hapo na lugha nyingine. Usikie tauni hiyo. Tauni, tauni. We. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuelewa na lugha zote tauni, tauni. Hebu soma hiyo tauni na Kiingereza na Kikuyu usikie. Haya, simu tuko pamoja ndio tumalizie. Bwana asifiwe. Bwana okay, ni pale 21. 21. Mpe microphone na utabarikiwa kama kuna yenye iko on vizuri. Bwana asifiwe. Line ya 21. Soma na hii. Tauni ni nini tu? Tauni eh?
Jehova nĩagatũma mũthiro ũgũtũũrĩre o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkũninĩte weherio bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke waku.
Okay. Tauni, tauni, tauni. Okay. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Bwana atafanya nini? Ni vizuri kusoma. Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoka katika nchi uingiapo kwa kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni laini ya 21. Haleluya. Jehova nĩagatũma mũthiro, tauni ni mũthiro, ĩtiguo ũgũtũrĩre, mũthiro ũgũtũrĩre. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana kujihadhari hiyo. Ukiona maishani mambo inamalizika kwako si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mambo inafaa kudumishwa na Mungu ni sababu ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na hii mshike. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa. Okay, na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Hapa hata kuongea mambo sababu mambo na kifua kikuu. Ukikuta mtu amelala hospitali sababu ya kifua kikuu, si watu wanakimbizanaga sana na madawa na kupigwa picha na nini. But ukiona boma iko na kifua kikuu, that one is a curse. Hasa ukiona ugonjwa umemaliza miezi 2 ndani ya mtu, 3, 4, tukienda hivyo mwaka. Hapana, that one is a curse. Sababu daktari ameshindwa, picha zimepigwa, hakuna jawabu. Then what next? Lazima ujiulize, kuna mahali umekosana na mtu ako na higher authority. Bwana Yesu asifiwe. Homa ndio hiyo. Homa hii unasikia hapa si ile inakujaga sababu ya kiroho. Na huku kwetu wakati wa kahawa na wakati mahindi inazaa mambo kama kuna wakati unasikia hey, ino homa njeri ĩrĩa bwana yake ya kĩro no amĩiguaga ya kĩro. Rĩu rĩ, ukikohoa kutoka Januari hadi Disemba miezi 5, unataka tuseme na unajua hapa ni mahali tunakemeaga mapepo na maroho. Lakini sasa ujue laana haikemeagwi mara nyingi. Laana ni kitu tasufu. Bwana asifiwe. Tena nipa hiyo ni mambo utasufu tafadhali. Unasikiaga mtu anasema hey, joto yake iko juu. Kuna watu wanaenda kupimwa joto. Joto ni kitu, ni laana inatokanaga na higher authorities. Ni mtu alienda mahali akacheza na mtu aliye juu ya Eni. Nasema hii madhabahu either ni mimi niko hapa ama ni pastor mwingine. Nimeona watu wengine wana uwezo wa kufanya pasta hivi akihubiri Mungu jamaa ni mathire muno. Madhabahu alafu utasikilizana. Roho wa Mungu, mchungaji akiwa hapa anasikiaga Roho wa Mungu amefika mwisho na ujumbe umefika. Lakini kama hujafika mwisho ni wewe utavumilia. Hatukwenda mahali Masisi, watu wakaongea Kiingereza yote.
Lakini yule mwenye ako na jawabu ya hao watu wote wamekuja hapa anafinyiliwa mpaka wachungaji wenyewe wananiambia wajikagio ahunjia ama hachikuwa nafanywa hivyo. Kai. Muhunjia ni uko lakini. Lakini wenye walikuwa wanaongea Kiingereza kizito kizito na madigrii zao, na hiyo madigrii haikuzuia mwenye kukufa akufe. Lakini mchungaji, niliharakishwa na ile nguo yangu kubwa sana, hata sijui nihubiri dakika. Nasikia kuna kitu nataka kuambia watu wasaidike, lakini kuna mwingine. Ukisikia tuseme nikiendelea hivi sikii kuna njaa inakusumbua. Tukaitafina madhabahu. Wewe hapo uthi haunje. Na kwa kuwa irio na bakuli tena ukikuwa kindu. Madhabahu si lazima ishe saa 7, si lazima ishe saa 6. Hii ni kazi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie madhabahu muda, tukisifu tusifu, tukiomba ni kuomba. Wakati wa neno ngoja mwenye anaongea neno ahubiri atosheke. Siku sita fanya kazi yako. Saba enda kanisani. Tii Roho wa Mungu na umheshimu. Haleluya. Otherwise, hii mambo kifua kikuu, homa kali kali. Haleluya. Kuna dada mwingine tukiwa kwa ofisi mahali. Tukiwa kwa ofisi mahali, yani kwa tumekaa hivyo. Nikaletewa mananasi na mtu. Sasa hiyo mananasi tulihappen kukulia moja kwa hiyo ofisi. Nilisikia mtu amesema na hii maganda ni mazuri sana na hii shida niko nayo. Sikuongea sana, yeye aliweka hiyo maganda ya mananasi kwa hiyo kakaratasi na akabeba. Lakini mimi niliacha nikiuliza, huyu mtu na ile refu wako kwa nini awe na shida mpaka ifike hivi? Hai, katika harakati ya kusumbuka kwangu sharidi sikuenda pale. Nikaenda nikakuta story yote. Na hiyo story mwenye hiyo kuchaguzi kwenda hiyo maganda, story hiyo yake yote ilijulikania kwa nini anakaa na mashida, ni sababu ya kwenda kwa madhabahu. Hata hapa kuta mtu ako we hii yani madhabahu kama hii, hata kama unajua kuongoza sifa namna gani, unaweza kuwa kuja hapa na uko na bwana ya wenyewe. Riu akĩrĩ itherũ rĩũru biũ, tero ũcio ũngĩkwanja biũ, na ndĩmwĩre nĩ ũru biũ. Na Yesu ngũmwĩre nĩ rĩũru biũ, Ngai. Nĩ rĩũru. Wavijiria? Mhudhuria pastor. Mtu ako na bwana ya wenyewe kwake na ameharibu. Alafu kwa madhabahu kama hiyo akadhani ataenda miaka 2 bila kuuliza swali na Mungu. Lazima alaaniwe. Haleluya. Eni. Lakini akiongoza na mama wengine wanalani yako na high authority bila kusa chachi kama hii, ukija na nguo yenye ukiwa umekaa chini unanionyesha miguu huku kama mama, you move out of here with curse. Nitakere mu maraya ni. Nito ndina wira waku wira roho wakwa gwika atia no gũkũruma. Ũcio ngĩkĩraga wega ũgĩũka kanitha. Simsalimie mwambie vaaga vizuri ukija church. Ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ, wezi church ati wewe ujiandae vizuri, uvae nguo yenye tunaona huku tukiwa wazee. Hapana. Tondũ ndina wĩra waku ira kwamũkĩra nĩ kĩũndũ kĩu. Kuna mama fulani alikujaga hapa na akasema tukua huduma, hey, nataka kuangalia upasa wenu kama anakuaga sawa, kana akuaga amesimama na Mungu. Sasa hiyo alikuwa na nguo mrefu lakini kimrefu kimeanza huku, inaitwa mkato. Kitu kiko hapa ki. Nguo imekatwa hapa yote, zenye zinaenda na wamama na watu wengine siku hizi wenye wamelaaniwa huko nje. Wewe unakuta mtu ako na nguo mrefu lakini pande moja kimguu kiko nje. Hiyo karibu masidi hizi ratu maguo hizi kale cia roho. Nani ameona watu kama hao? Unaona nguo ni mzuri na huko nyuma. Ukienda kugeuka, ati my dress my choice, that one is a curse. Bwana asifiwe. Na mimi nikienda mahali kuhubiri siwezi kuhubiri sana nikiona nguo kama hiyo nitamkemea ndio niwe na amani, ndio atafute shuka ajiwekelee. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama hii, Bwana asifiwe. Ukija kutumika hapa wewe ni wa sifa, wewe ni wa praise and worship, haleluya. Alafu ujue kuna mambo upelekani na Mungu vizuri, kama zile mambo za kimwili hujamalizana nazo zote vizuri. Kitu nitakwambia, kaa pale nyuma kwanza. Unajua utatufurahisha hapa na sifa, praise and worship, lakini uzimani wa milele utaenda. Kenye kitaenda kule ni utakatifu Na hapa utalaaniwa, na ukilaaniwa ili shina Mungu afichaki umelaaniwa. Wĩra ũcio ũngĩ mũrĩa ũrumanagio nĩ mahinda. Hau mũtiranĩrĩra tondũ rĩrĩ tokorwo wĩna kĩrumi, tondũ ũcio ũngĩ tokorwo wĩna kĩnyamũ kĩngĩ gĩkũnyitĩte. Bwana asifiwe. Kama kwenu kuna kifua kikuu, kama kwenu kuna kifua kikuu, haya kifua kikuu ni kiroho kinakuwa kwa kifua ya mtu kenye hata ukikohoa hakitoki. Bwana asifiwe. Kuna laana nyingine inapataka watu wa pikipiki. Unaona pikipiki kuna watu wanaendeshaga na t-shirt. Hiyo ni laana anatafuta huyo mtu. Na atalaaniwa na weather. Why? Weather hii watu wa pikipiki wanafaa kuvaa nguo zinanunuliwa na pikipiki. Sasa kama hafai, sasa ataikiwa na baridi. Na baridi haitamchekeza. Finally utasikia babu zake hakuna mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kujiachilia shida. Haleluya. Kifua kikuu wa homa. Nimesema hii homa sababu imetajwa hapa. Homa inaenda mwaka, mamiezi. Na hii laana inanga aibu. Unajua sasa ukilaaniwa na hii kihoma hakinanga aibu. Hakinanga. Ndakura wĩ nakĩo kĩnyamũ kĩu gĩtihingĩrĩrĩkaga ona ũngĩenda. Na mũndũ ũcio ndũngĩcera nake mũno, ndũngĩmwenda no ũkorirwo wĩna wega mũingĩ wa Ngai. Nginya ũtukũ arĩa angĩ metoro mburoti nĩ thĩna ũcio. Why? It is a curse. Ũcio ũngĩ nyita ũguo mũndũ wa Ngai. Na hiyo yote inatokananga na kucheza na mafuta na higher authorities hata huko manyumba. Na ningetaka uulize your neighbor kama bibi ya pastor ama bwana ya pastor, umuulize unapelekanangaje na mafuta kwa nyumba. Ndũkĩnjĩre ũtaũri maguta ũtũranaga namo atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Kama mnapelekana na mafuta vizuri kama wake za wachungaji, mabwana za wachungaji, hiyo mafuta yenye unanyenyekea chini yake inafaa ikubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise ukilaaniwa tutajua tu. Sababu laana huwa haijivi. Bwana asifiwe. Nasema hivi sababu mambo kama hizi ya kupeleka hospitali, hii ni ya kukuta reverend hapa kwa ofisi na uje ukiwa lile tuongee, na usikuja kunificha kitu. Yaani ukuje uniambie mchungaji, kulingana na venye ulihubiri, mimi naona kama nilitoa laana mahali fulani. Na nakujaga church kama kiongozi nimechelewa. Sina sababu ya kutosha. Hilo nitakwambia what you shall do. Pengine ulikosea pastor fulani mahali ukafanya mshirika wake atoke pale. Sasa alipotoka aseme mshirika Emmanuel akatoka, ama ukapiga. Najua nakwambiaga nikiachilia pastor hapa, nikimwachilia namba yake asimuvuta. Mimi ndiye baba yake, niachilie. Wewe utaenda mcommunicate na yeye, kwani kwata kuko aje, kumeshinda na watu, kuko hivi, huku ni kama njaa inaniua. Ukienda mahali pageni na wewe, ukupanda kahawa na majani ukurage si mchezo. Kabla imena ikomae, inabidi mtu avumilie. Bwana asifiwe. Na kati wa kuvumilia haro bwana teko uri. Taguteo wateirwo i, nona inyuĩ mũra communicate. No karĩ wa mũtũmire. Ĩti Ngai wona athira nĩ mĩario yaku, you just receive a curse. Kama hii church yenu mtu wote ako na namba ya pastor wa Emmanuel, sikatai muongee, lakini chunga laana. Mimi siongeagi nao sana, naongea kwa aro mchungaji, Bwana asifiwe. Nikitaka kujua church iko namna gani, ni wao wanataka kuniletea habari. Wakikaa sana huwa ninajipeleka. Hatukwenda nawe mahali, hatukukuta kuna shida. Si yeye alikuwa ameniambia ina man. Yeye aliniambia go somewhere. Tulitatua shida. Na wewe gũkũra hang'ania na thimũ cia kanitha ya Emmanuel, ũkũrumĩrwo rĩera-inĩ rĩu, tero rĩngĩ we. Msalimie mwambie wewe mtu wa Mungu wewe. Bwana asifiwe. Kiona mtu ameombewa, ameachiliwa, ngoja Eni. Nĩndendete ng'ania mũno, ĩĩ. Rĩu wamwenda arabu, andũ akũmũikĩria mbia cia gũkĩrĩa horo ĩyo. We no kanua ĩĩ, ona nĩngoka rũciũ twaranĩrie, ũndũ reberia araria ndeto ciaku, njarĩtie ndeto cia mwana wakwa ũragiĩka nacio nĩkĩ? Mtoto wangu ni wa? Ona ingĩ ndeto cia mũhunjia wakwa wĩ kũna rĩ, akĩrĩ wakwa. Ĩni. Mtoto wangu ni wangu, nikichuna ni wangu. Mungu ahunjia nawe ũmũthĩ. Nĩ wakwa ndigithĩria. Ĩĩ, kabang'ani akiuma kuu kiuma gĩake kiugo kĩu kũu nĩkuo mũrutaga irumi rĩu. Afadhali fulani angekuwa huku leo. Hii. Ĩyo neno ilikuwa yake. Ũũ tiuma gĩaku.
Alafu ukitoka pale Reverend umuthi athina kihunjia nawe, that one is a curse. That one is a Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tujihadhari. Na ni kali ile na ile laana si ile hii, si ile inasemekananga Mungu amekuondolea. Hiyo inaondoa na process, sababu nawe uliipata na process. Uliitafuta ukikanywa kanywa tu, lakini ukai access. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama uli access kupitia process, kuna process na ni process ngumu na kali na tena gharama kubwa. Ni wa brenda kwesha kubariki Ibrahimu, si kuja tu hapa useme ave umebariki Ibrahimu, ni mpango, lazima ujipange kubariki Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia pale inasema, na ukitaka uulize hiyo ndipo mpaka hapo tumefika. Unaona kama kuna laana mahali. Tamulikane na kiundu kira kiarona giki ni kirumi tamuri uguo. Na kwa kuwashwa, kuwashwa, kuwashwa. Bwana asifiwe. Kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa upaufu, na kwa koga. Hii koga ni nini? Bwana asifiwe. Koga ni nini hiyo? Hiyo ni wapi? 21 tukimalizia. Haleluya. Hiyo 22. 22. Jehova nĩagakũhũra na ndwari njũru na kunina ya cia kũnina andũ, na mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ na gwatio nĩ ciĩga, gwatio nĩ ciĩga na kũhũrwo. Bwana asifiwe. Ciĩga na kũhũrwo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe. Ona rũhuho rũhiũ rwa gũcina andũ. Hiyo yote. Bwana asifiwe. Ningetaka usimame juu mahali uko sasa. Simama juu mahali uko na utabarikiwa. Nayo vitakufukuza hata uangamie, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa saba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Si unaona sasa? Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga. Okay, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona laana ni kitu baya? Laana ikishaingia mtu, kama hakutapatikana haya authority ishughulikie hiyo mambo, jawabu ni kuangamia. Bwana asifiwe. Jawabu ni kifo cha aibu, jawabu ni mashida mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka uulize hiyo nipa mpaka hapo tumefika. Anaona kama ako na laana maishani. Na nimekuambia laana huwa haijifichi. Mtu anawashwa na mwili, anakimbiza kwa hospitali kila sana dakika, akapimwe pressure, sijui joto. That one is a curse. Anavaa jiulize, ni pastor mgani alitukana? Ni pastor mgani aliharibu kanisa yake? Haleluya. Nikasema Mungu akasema asubuhi kuna watu wanakujaga church lakini wanakujaga wakuwa wamejifichia Mungu. Mungu hawezi jifichia yeye. Kuna mambo utafanya finally ifanyike laana. Bwana Yesu asifiwe. Heni, haleluya. Hini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nimeombea pastor hapa na nimemtuma huyu, nitamtuma kazi hapa sababu mchungaji huyu ni wa hapa. Bwana asifiwe. Huyu ni wa hapa. Huyu ni wa hapa. Mimi najuaga wachungaji wa hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa after kumwombea atakuwa anahubiria hapa sana na anafanyia Mungu kazi hapa sana. Na ikifika wakati mwingine ninamtuma mahali pengine saa moja au mbili. Alafu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neema yake nicoraga umuonaga atia? Eh? Kana onaga no haha muno. Pastor ũyũ nĩ ndĩmũĩ, ona mũtomo ndiamuonire mũthenya ona ũmwe tondũ wa gũkũ. Kana okire mũtomo twĩ crusade? No crusade mũtomo sikumuona. Rĩu ĩ, roho wake reke rauga rĩrĩa tũragĩthiĩ twakiumagara nake mara nyingi, lakini ni yeye ni wa hapa. Atakuwa ananisaidia kuwa hapa sana. Bwana asifiwe. Pastor, hawa watu lazima uwahubirie. Lazima uwe unawaombea. Haleluya. Eni, Pastor Melissa, kazi yenu ni kuombea madhabahu sana. Pastor Rose, kazi yenu si kazi ingine na kulibariki. Na mkubali nikule mali yenu mapasta. Eni, mapasta saa hii inaelekea na itana harambee ya kununua gari. Na ni kweli gari itanunuliwa. Mapasta wea kwa hii church na magojea sana. Wapande gari hiyo siku.
Sitaki pasta wa kuniletea 5,000 hapa 10. Pasta wote niko naye, lazima pesa ihesabiwe hapa hiyo siku mpaka mikono ichoke ya mwenye atakuwa anaongoza heshima. Why? Lazima wapande gari hiyo siku. Haleluya. Na Mungu mwenye anawapanga atawapea mapasta pesa mingi sana. Lazima wapate kwa Ibrahimu ndio hata wao waweze kubarikiwa siku moja. Pastor, nini miaka yako na hii familia sasa, huyu mama sitaki umbebe sana, ama nimuonage tu mkitembea, mnatembea vizuri na ni vizuri naonaga ninafurahia. Lakini wewe sitaka kupelekwa hivyo Ruiru. Ndũngĩenda ũgeretio bypass ũguo na twana twaku hĩndĩ ĩno thukuru ĩhinge. Jawabu ni kuinua iba, jawabu ni kubariki Ibrahimu. Mapasta, Bwana asifiwe. Salimia pasta mwenye mmepakana naye hapo. Ni kwa hivyo mapasta wangu ni wageni wa heshima. Haleluya. Na pasta wangu nimesema hivi, si uende ujiandae na 10,000 hapo na 5,000. Haleluya. Ibada ya mtu anataka gari siku moja ni kutoka 30,000 na kwenda juu. Mtu anataka gari siku moja. Na hii kanisa ni 30 and above. Hiyo ni mbegu sana mzuri sana ya kuletea gari ya milioni 2-3. Nini? Mama pasta wangu sitaki gari ambao ati nini? Hata wenye wako katika hii shida na magari naomba wabarikiwe zaidi na mengine mpaka mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakaye bariki Ibrahimu atabarikiwa. Mapasta mmesikia hiyo mambo? Hey, tarũgamai na igũrũ mapasta. Ciarĩ nĩ mapasta makwa no moke haha kũnjĩra ndĩronire ici. Tarũgamai na igũrũ mapasta. Tarũgamai na igũrũ mapasta. Niĩ nĩ njũĩ Ngai wa Bwana asifiwe. Tarehe 17 mwezi wa 11. Pasta Kabeza. Nĩ pesa ndare nginya ikatarwo haha nginya cia mapasta ma Emmanuel. Njia njema yao kupata gari ni hiyo. Mtu aende kwa watu wao, aingie wapi? Pastors. Ni ngiri thate gũthiĩ na igũrũ na 50. 5,000 ndikoya cia pastor na rigiri na ũũ. Ona 10 no hinya kuoya tondũ rĩrĩ acoka kũnjambia ngari. Ngiri ici niyo njĩtĩke gũcambio. Na mũndũ karehere 3,000 gũkũ acoke akĩnina mĩeri ĩrĩ anjĩra ngari ndahandĩra kayathire kuo. Ya magana ona ndũkĩrĩ ithe, ona ndũkĩhũra maita na system ũnjĩre nĩkĩ kĩu. Bwana asifiwe. Pastors, hebu simameni tu evangelists na maservant. Haya, ya. Unajua hawa ninaongea hivyo sababu wanaweza enda na hapo mũndũ oke ciarĩ ndio anege MC. Sio ndĩronire 2200 na ni ati ngũre ngari ya pastor. We agacoka imĩrĩre. Atakaye bariki Ibrahimu atabariki viongozi wote hapa. Hasa wenye wanasimamaga hapa kuhubiri.